Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
Hebu sema chapa na mihuri ya shetani. Rudia tena, chapa na mihuri ya shetani. Oh, haleluya. Maisha ya mwanadamu, anaishi sehemu mbili kwa wakati mmoja. Anaishi katika ulimwengu wa roho. Roho yako inaishi, lakini imo ndani ya mwili huu. Kila unachokiona kiko hivyo kilivyo kwa sababu kilianza kukamilika katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Hivi unavyoona upo mji wa Dar es Salaam, iko Dubai, iko New York, iko London, iko Nairobi. Ipo miji katika ulimwengu wa roho. Kuzimu kuna miji, wanaokwenda huko wanajua. Na yapo malango ya kuingia huko. Wengine huingia wakipita kwenye miti, anaingia tu ndani ya mti, na tayari yuko kwenye mji mkubwa mzuri kuzimu. Wengine wanaingia kupitia lango la bahari ama la ziwa. Yapo maisha na mwanadamu roho yake inaishi milele, roho yako inaishi milele. Mtumishi wa Mungu Sambala ametufundisha kwa habari ya wafu, kuwazika wafu. Haleluya. Maisha yanaendelea ikiwa roho ya mwanadamu inatoka katika mwili huu, lakini inakwenda mahala inapomilikiwa. Inakwenda mahala inapomilikiwa, na kinachoipeleka huko, kinachoitambulisha ni chapa ama alama. Wapo kati yetu wanaonisikiliza ambao wana chapa ya shetani, na inawezekana hawajui wana chapa ya shetani. Yuko mtu mmoja anayenisikiliza ambaye ana chapa, ana alama, lakini ni chapa na alama ya damu ya mwanakondoo. Chapa huonyesha umiliki. Kama utakunywa maji ya uhai, ile lebo itaandika nani ni mmiliki, ni mali ya nani. Ile chapa itatambulisha hiyo bidhaa. Nikienda Kariakoo nimevaa hivi, Watu wote walioko sokoni Kariakoo watasema mchungaji yule, wote, kwa sababu kuna alama kwenye shingo yangu. Wachache walioko katika ulimwengu wa roho wakiongea na mimi hata bila kola watasema huyu ni mwana wa Mungu, kwa sababu wataiona chapa ya damu ya Yesu. Haleluya! Mavazi yanaweza kumtambulisha mtu. Pete inaweza ikawa ni alama ama ni chapa. Na zipo chapa zinazoonekana na zisizoonekana. Mtu wa kwanza kupigwa chapa alikuwa Kaini. Wauaji wote wana chapa, lakini Kaini alipigwa chapa na Yesu Kristo. Alipomuua Habili akamwambia Mungu, adhabu ulionipa ni kubwa, maana imeandikwa nitakuwa mtoro, mtu nisiyekuwa na makao, na kila atakayeniona ataniua. Ndipo Bwana akampiga chapa Kaini ili mwanadamu akimwona asimuue. Kama ipo chapa ya kwamba roho ya mauti haitakuchukua roho yako, yule malaika wa mauti hataua roho yako. Naam, ipo alama, ipo chapa inayoonekana katika mwili wako, katika roho yako, katika nafsi yako, ambayo ni chapa ya mauti. Biblia inasema siku ile ambapo Israeli walitoka Misri, kulikuwa na chapa, kulikuwa na alama katika nyumba zao, katika miimo na vizingiti vya milango, ilikuwa ni chapa ya damu ya mwana kondoo. Na Biblia inasema yule malaika wa kifo alipokuwa akipita, alikuwa anaangalia kwenye miimo, kwenye milango ya nyumba ya Israeli, naye aliluka, alipass over, aliluka. Ilikuwa ni alama ya kwamba hawa watu ni watu waliokombolewa na damu ya mwana kondoo, ni taifa teule, hawatakufa, wanaondolewa, wanafunguliwa kutoka katika utumwa. Na yeyote ambaye hana chapa hii kwenye nyumba yake, hakuna damu, anauliwa, anauawa. Wazaliwa wa kwanza wa wachawi, wa wasoma nyota, wa wasihiri, wa Farao wauawe, na wale wa wanyama. Ninanena na mtu mmoja kwa habari ya chapa na alama za shetani. Yesu amenituma ya kwamba kila alama, kila chapa uliowekewa kwenye tumbo lako, ya kwamba mtu huyo akionekana hatazaa. Ameniagiza Roho Mtakatifu aliyonituma nikwambie ya kwamba ile chapa iliyoweka kwenye mkono wako wa kuume, kwenye mkono wako wa kushoto, chapa utakapopokea fedha zinapotea leo, inafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya. Biblia inasema shetani anapiga chapa ama kwenye kiganja cha mkono ama kwenye paji la uso. Hata leo wapo watu wenye chapa. Kila anayetaka kufanikiwa na kuwa tajiri ana chapa ya kuzimu, ana alama ya kuzimu. Ataichora kwenye mwili wake, damu yake itatoka, atapewa vazi, atapewa pete, haijalishi ana alama. Na nisikia nikwambie, ili shetani aweze kumtawala mtu, ili shetani aweze kumiliki mtu, maana chapa ni alama ya umiliki, aweze kudhibiti maisha yako, hukuweka chapa. Kwa hivyo haijalishi kwamba umetenda dhambi, ataona mtu mmoja ana nyota, ataona mtu mmoja ana kipawa, atatuma malaika wa giza. Katika ndoto anaweza kuwatuma. Kwa watu wanaokufahamu anaweza Kuwatuma na wakasema na wewe maneno, wakakupa vitu ukakubali, na hiyo ikawa ni chapa. Na kuzimu wanasema yeye aliye na chapa katika paji la uso, aliye na chapa katika mikono anahitajika. Haleluya. Mungu huwaweka chapa watu wake. Biblia inasema Ufunuo sura ya 7 mstari wa 2 hata wa 3 ya kwamba Bwana aliwaweka chapa watu 144,000 wa taifa la Israeli, makabila 12, kila kabila watu 12,000, ili wasiangamizwe, ili wasiuawe na malaika wa kifo. Ndivyo shetani anavyofanya. Biblia yangu inasema walipomuua Yesu wakamzika. Katika Mathayo 27 mstari ule wa 22, walienda kwa Pilato. Masadukayo ni watu ambao hawaamini katika ufufuo. Walikwenda Mafarisayo, walikwenda makuu wa makuhani, wakamwambia Pilato, yule mjanja alisema akali akiwa hai ya kwamba atafufuka, hivyo ninaomba utupe ruhusa, tupe ruhusa tukalilinde kaburi salama. Pilato akasema nendeni mkalilinde kaburi salama. Mathayo 27 mstari wa 66. Mtu mmoja asome hapo. Biblia yangu inasema waliweka muhuri, waliweka chapa, waliweka sili, waliweka alama kwa ajili ya kumzuia Yesu asifufuke. Nami ninasema kila alama na muhuri iliyowekwa kwenye maisha yako ya kwamba hautainuliwa, ya kwamba huduma yako itakufa, ya kwamba nyota yako itazimika, hiyo alama, huo muhuri unaondolewa leo kwa jina la Yesu. Mathayo 27:66. Pilato akawaambia,
66 Biblia inasema wakaenda wakalilinda kaburi salama
wakaenda kwa amri ya Pilato. Pilato aliwapa muhuri. Pilato aliwapa muhuri wa moto.
kwa kulitia lile jiwe muhuri
Walilitia lile jiwe muhuri,
pamoja na wale walinzi.
na kila mlinzi akapigwa muhuri. Maana yake kwenye lile kaburi, unajua kaburi la Yesu lilikuwa kama unavyoona mahali hapa, halikuwa la kwenda chini, lilikuwa la kuingizwa hivi. Kama unavyoingia hivi kwenye nyumba, unaingia hivi. Ndivyo kaburi la Yesu lilivyokuwa. Kwa hivyo walichofanya ni kwamba lile jiwe lilisimamishwa, halafu wakaweka muhuri. Huo muhuri ulikuwa ni kama seal, ni kama kamba. Yaani hili ni kaburi, kwa hiyo hiyo sili inapita hivi, inapita, inapita, inapita. Lakini haikutosha. Pamoja na kuliweka lile jiwe muhuri, wale walinzi, Biblia inasema walilinda kaburi zamu nne, walinzi wanne wanne kwa zamu, nao walipigwa muhuri, walipigwa muhuri, waliwekwa chapa, waliweka alama. Muhuri ni mamlaka. Unajua Pentecostal Motomoto Church na ule msalaba na ule moto, ile ni chapa, sio muhuri. Lakini mchungaji anaweza akagonga muhuri wa mchungaji, mwangalizi anaweza akagonga muhuri wa mwangalizi, askofu anaweza akagonga muhuri wa askofu, askofu mkuu anaweza akagonga muhuri wa askofu mkuu. Inaonyesha mamlaka iliyowekwa kwenye hiyo chapa. Mamlaka ya Pilato ilikuwa ni mamlaka ya mwisho, imeandikwa tunafanya vita na falme. Nami nasema haijalishi muhuri uliopigwa kwenye paji la uso wako, kwenye nyumba yako, kwenye biashara yako, ni wa yule joka, ni wa shetani. Leo unaondolewa, leo unafutwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya! Muhuri una mamlaka ya kusema yeye alio nao atafanya kile ambacho Mwenye muhuri amemwagiza. Wale walinzi walipigwa chapa ili hakuna mtu mmoja anaweza akaingia akakaa nao hana chapa. Yeyote ambaye alikuwa hana chapa aliuawa, maana walikuwa na hofu ya kwamba iko mtu wanayemzuia kwa jiwe. Nami nasema hawataweza kuzuia kwa jiwe, hawataweza kuzuia kwa chapa, hawataweza kuzuia kwa muhuri, kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Kila ambaye alisogelea jiwe aliuawa. Kila ambaye alisogelea kaburi aliulizwa, chapa yako iko wapi? Nami ninajua yuko mtu mmoja ambaye hataweza kukusogelea, maana ile chapa ni ya joka. Nami ninasema Yesu amenipa mamlaka, nije nikutoe katika vifungo, katika kaburi, katika magereza, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya! Unapoona kuna kitu kimeshindikana katika maisha, ni kwa sababu ipo chapa imezuiliwa kisitendeke kwako. Mtumishi wa Mungu akasema katika Mathayo 22 na katika Marko 12 ya kwamba mwanamke mmoja aliolewa na wanaume 7. Wa kwanza akafa, Musa aliamuru arithiwe na anayefuata. Wa pili akarithi, hakuzaa. Wa tatu akarithi, hakuzaa. Wa nne akarithi, hakuzaa. Wa saba akarithi, hakuzaa. Wakamuuliza Yesu, atakuwa mke wa nani? Kama ningelikuwa ni mimi, ningemuuliza Yesu, kwa nini mwanamke yule aliolewa na wanaume 7 na hakuzaa? Ni kwa sababu alikuwa na chapa. Ni kwa sababu alikuwa na alama. Ilikuwa ni alama ya kutokuzaa. Ilikuwa ni alama ya mauti. Inaondolewa hiyo alama sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila ambacho kinatendeka katika maisha yako kukuzuia, oh haleluya, ninakifuta kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya, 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 haleluya. Ile chapa kwenye kiganja cha mkono wako ya kwamba hutamiliki fedha, sema futika, sema futika. Oh haleluya. Wewe hujaona unauza 2000, 5000, 7000, 18,000, 40,000, 50,000. Siku imeisha. Unachukua unaweka mfukoni, unakwenda nyumbani, alafu unaweka kwenye begi, unalala. Asubuhi ukienda kuchukua uongeze mzigo, unakuta unga, unakuta fedha hazipo. Sikiliza nikwambie, kila malaika wa uharibifu anayetuma katika maisha yako leo anakamatwa. Sema anakamatwa, anakamatwa, anakamatwa. Oh haleluya! Haijalishi zipo chapa, hizo chapa zitafutwa. Atakutafuta, atakuja kwenye nyumba yako, hataiona chapa, atasema nimekosea. Ataenda kwenye nyumba ya mwingine, hataikuta chapa, atarudi atasema mbona chapa haipo? Sikiliza, leo tunawapoteza. Ninakufunika kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo. Yeye anayeharibu anaharibiwa leo, yeye alaye analiwa leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanawake wameimba ya kwamba watu fulani walimwonea wivu Danieli, wakuu wa wilaya 120. Danieli alikuwa waziri mkuu, wakauionea wivu nyota yake, maana imeandikwa mfalme Dario aliiona nyota iking'ara, nyota ya Danieli, yeye asiyekuwa mzaliwa wa Babeli, akazimu na akamfanya kuwa waziri mkuu. Lakini wakafanya walichokifanya. Acha wakusanyane leo, ninawapiga. Acha wakusanyane leo, wanaanguka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema katika Danieli 6:17, waweza kusoma Danieli 6:17. Ninasema na wewe kwa habari za chapa na mihuri ya shetani, chapa na mihuri ya kichawi, chapa na mihuri ya waganga, chapa na mihuri ya wakuhani wa kuzimu. Yupo mtu mmoja hapa ambaye imenenwa na ametiwa muhuri ya kwamba hakuna litakalobadilika katika maisha yake. Nami nimetumwa na Yesu Kristo niafute yote ambayo yamenenwa kuzimu juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya kila kitu utakacho kifanya. Danieli 6:17
Biblia inasema
inasema
likaletwa jiwe,
wakalileta jiwe kama lile jiwe ambalo waliliweka kwa Yesu Kristo. It was indeed a repetition. Wakalisukuma jiwe wakaliweka juu ya tundu,
likawekwa mdomoni mwa lile tundu,
likawekwa mdomoni mwa lile tundu.
naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe
Mfalme akalipiga muhuri.
na kwa muhuri ya wakuu wake,
Huo muhuri uliandikwaje?
lisibadilike neno lolote
Muhuri uliandikwa lisibadilike neno juu ya maisha ya Danieli.
lolote
Imeandikwa utakufa maskini na halitabadilika neno lolote. Hautasoma, acha ujitahidi kwenye mitihani, hautafika juu. Ndio muhuri waliogonga kwenye nafsi yako. Imeandikwa hautamiliki, ndio muhuri uliogongwa kwenye paji la uso wako. Majini, mashetani, roho za mauti zinasoma mihuri hiyo na zinafanya kazi katika maisha yako. Hatakiwi kumiliki, hatakiwi kumaliza shule, hatakiwi kuolewa, hatakiwi kuzaa, ataishi maisha ya kimasikini. Kuna muhuri umeoandikwa, atakuwa mtolo, popote hatafanikiwa. Akihama Singida kuja Dar es Salaam, kuja Boko hatafanikiwa. Akitoka Mwanjelwa kuja Mwenge Dar es Salaam hatafanikiwa. Akitoka Peramiho kule Songea akija Dar es Salaam Sinza hatafanikiwa. Huo muhuri ulioandikwa, hiyo chapa iliyowekwa kwenye maisha yako inafutwa. Sema ninafuta, sema ninafuta kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Sikiliza nikwambie, kama walifanya kwa Danieli, hauwezi kushindwa kufanya kwako. Danieli alikuwa mtu mkuu sana, alishatenda maajabu. Nebukadneza alikwisha mwinua na akanena ya kwamba mtu yeyote yule Babeli asimwabudu Mungu yengine yeyote isipokuwa Mungu wa Danieli. Lakini bado aliwekwa kwenye tundu la simba, na bado jiwe likawekwa kwenye lile tundu na muhuri ya kwamba kufa na afe na hata tawala tena na hata miliki tena. Nami ninasema kama waliona nyota ya Danieli, wameona nyota yako. Ile nyota inang'ara, sema inang'ara. Ile nyota inafunuliwa, sema inafunuliwa. Oh, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, kuna chapa ambalo ni vazi. Mtu mmoja asome Zekaria sura ya 3. Wapo watu ambao wamevikwa vazi. Hilo vazi ni vazi chafu, hilo vazi ni vazi la mauti, hilo vazi ni vazi la machozi, hilo vazi ni vazi la kukataliwa. Na mimi ninasema kila vazi ulilovikwa leo ninalivua kwa moto wa damu ya mwana-kondoo. Anayeamini aseme amina kubwa. Oh, haleluya. Zekaria, umefika? Umefika sura ya 3. Haleluya. Wapo watu wanaokupinga na wanakupinga kwa sababu wameweka alama. Wameweka alama mahala unapofanya kazi, kwenye kijiwe chako, kwenye ofisi yako, wamekuvika nguo. Anza mstari wa kwanza. Haleluya.
Zekaria sura ya 3, Biblia inasema, kisha nikaonyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele.
Sikiliza, huyu ni Yeshua ambaye Mungu alimwambia hakuna atakayesimama yeyote mbele yako. Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakuwa na wewe. Oh, Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu wangu nchi hii niliyowapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo ya kwamba nitawapa. Huyu ndiye Joshua
mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wako wa kuume ili kushindana naye.
Ili kushindana naye. Endelea. Oh, hallelujah.
Bwana akamwambia shetani.
Bwana akamwambia shetani,
Bwana na akukemee.
Yehova akukemee. Nami ndivyo ninavyomwambia shetani, kuzimu, wasoma nyota, roho za mauti, kwa damu ya mwanakondoo. Haijalishi umevikwa vazi chafu lililochaka.
Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Oh, haleluya.
Amen.
Inatosha. Ukiendelea chini, Biblia inasema Yehova alituma malaika wakamvua Joshua vazi, vazi lililochaka, vazi lililochanika chanika, vazi la kipepo, vazi la kichawi, vazi la dhambi, wakamvika vazi la bibi harusi, vazi la mwana kondoo, vazi linalong'aa, vazi linalomeremeta. Nami ninalivua hilo vazi la kichawi la kipepo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna atakayesimama kukupinga. Kila mlango, kila alama, kila chapa, kila uhalali walionao kuzimu unaondolewa kwa jina la Yesu. Ninaondoa kwa damu ya mwana-kondoo, ninaondoa. Oh, haleluya. Wakati mwingine tunatumia akili nyingi kutaka kusimama, tunatumia fedha nyingi, tunatumia muda mwingi, lakini ni kwa sababu tunashindwa kujua tunachapa na alama, tunamilikiwa na yeye, tunamilikiwa na kuzimu. Kila kinachozuiliwa kinazuiliwa na shetani. Mungu yupo, lakini lazima ujue ya kwamba ipo chapa. Mtu mmoja alipata fedha nyingi na akanunua nyumba, nyumba nzuri tu, nyumba nzuri tu, lakini mwenye nyumba hiyo alijenga nyumba hiyo kwa fedha za kuzimu. Kwa hivi alipoiuza aliacha, unaona kama ile switch ya fame, hiyo ilikuwa ni alama kwenye ile nyumba ya kwamba hii ni nyumba imejengwa na fedha za kuzimu. Majini yanakwenda, mashetani yatakwenda, watakwenda kumsalimia usiku wa manane, asubuhi, vyovyote vile, na watakwenda kufanya ibada kwenye nyumba hiyo. Ile alama ilibaki. Mtu yule na fedha zake, kila usiku atasikia watu wanaongea, anashangaa, anasimama haoni, lakini watu wanaongea. Anasikia sauti, anapanda juu, anashuka chini, watu wanaongea. Hata mke wake akamwambia, hatuwezi kuishi kwenye nyumba hii. Ndipo walipomuita mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta, na alipoingia kwenye nyumba ile na akaanza kufanya maombi, ikaja picha kwambia, ipo alama hii itafute kwenye nyumba, ipo alama hii itafute kwenye nyumba. Akamuuliza mwenye nyumba, kuna kitu kiko namna hii, nitafute, tafuta, nipeleke kilipo. Na ndipo kwa damu ya mwana kondoo akakiondoa. Na tokea siku ile sauti zilikwisha, kelele zilikwisha. Nami ninang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu, ninaondoa. Oh, sikiliza nikwambie, Rahabu yeye aliyepata neema, wale wapelelezi walipoingia Yeriko, baada ya kupeleleza akamwambia, mnifanyie hisani, ninawaficha, hamtakufa, lakini ninaomba nisife, nami ninataka mnipe alama ya uaminifu. Yoshua 2:12, soma mstari wa 12 na wa 16. Alama ya uaminifu. Neno la Mungu linasema waliweka chapa, Waliweka muhuri, waliacha alama ya kwamba mauti haitampata. Watakufa Yeriko yote, Rahabu hatakufa, wazazi wake hawatakufa, walio katika ile nyumba wasingekufa. Nami ninajua imewekwa alama kwenye lile duka lako, kwenye ile fremu yako, ya kwamba hiyo biashara haitakuwa. Ni alama ya mauti, ni roho ya mauti. Imewekwa chapa kwenye lile gari, kwenye ile pikipiki, kwenye ile bajaji. Kila chapa ya kipepo inaondolewa leo kwa jina la Yesu. Yoshua sura ya 2 mstari wa 12, halafu Luka soma mstari wa 16. Angalia alama. Bwana huweka alama na watu wake wanazijua alama ya kwamba mahala hapa yupo mtakatifu, mahala hapa hapatakiwi kuwepo roho ya uharibifu na mauti.
Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu.
Ndio. Haleluya. Nipeni alama ya uaminifu. Chapa ni alama. Luka soma mstari wa 16. Nipeni alama. Kitu gani kitakutenga na mauti? Kitu gani kitakutenga na roho ya uharibifu? Kitu gani kitakutenga na roho za chuma ulete? Pokea alama leo. Ninakupa alama, alama ya uaminifu, alama ya uhai, alama ya uzima, alama ya uzao, alama ya urithi, alama ya kuinuliwa, alama ya kufunguliwa, alama, alama. Pokea alama kutoka kwa Yehova. Oh, haleluya.
Amen. Akawaambia, enendeni zenu mlimani, wale wanaowafuatia wasije wakawapata, wakajificha huko siku tatu, hata wasi.
Ndio. Rahabu alipohakikishiwa ya kwamba alama itawekwa, akawaambia hiki ndicho mtakachokifanya watumishi wa Mungu Israeli. Oh, haleluya. Soma mstari wa 19. Tunakwenda taratibu. Bwana anaweka alama, anaweka alama kwenye maisha yako leo. Kila chapa, kila alama, kila muhuri wa mauti, muhuri wa uharibifu unaondolewa kwa jina la Yesu. Haijalishi unaonekana ama hauonekani. Ninakwenda chini ya bahari, mahali ambapo ulilazwa muhuri ukagongwa. Ninakwenda kwenye mashamba yao kule Kilimanjaro, mahala ambako ulipelekwa katika ndoto. Ninakwenda kijijini kwako, chini ya ule mti, mahala ambako uliwekwa chapa. Haijalishi ni kwenye nyayo, ni kwenye viganja, hiyo alama inafutwa.
Itakuwa mtu awaye yote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, na sisi tutakuwa hatuna hatia.
Ndio.
Na mtu atakayekuwa ndani ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu, mkono wa mtu ukimpata. Lakini wewe ukitangaza habari yetu hii, ndipo tutakuwa hatuna hatia katika kiapo hiki ulichotuapisha.
Ndio.
Naye akasema, na iwe hivyo kama yalivyo maneno yenu.
Naye akasema, na iwe hivyo Oh, haleluya.
Amen.
Biblia inasema waliweka kamba nyekundu. Sema kamba nyekundu. Kamba nyekundu. Oh, haleluya. Nami naweka kamba ya damu ya mwana kondoo. Oh, katika nyumba yako kamba ya damu ya mwana kondoo. Katika duka lako kamba ya damu ya mwana kondoo. Ninaweka mahala unapofanya kazi kamba ya damu ya mwana kondoo. Kwenye paji la uso wako ninaweka alama na chapa kwa jina la Yesu. Kwenye mkono wako ninaweka chapa imeandikwa katika Wagalatia, Paulo akisema Wagalatia 6:17, mtu awaye yote asinitabishe, maana ninachukua mwilini mwangu chapa za Yesu Kristo. Sema nachukua, sema nachukua chapa za Yesu Kristo. Mapepo msinitabishe, majini msinitabishe, magonjwa msinitabishe, wachawi msinitabishe, wasoma nyota Msinitabishe wasihiri, msinitabishe roho za mauti, msinitabishe roho za chuma ulete, msinitabishe. Oh, haleluya! Kumbe zipo chapa zinazowatabisha watu. Zipo chapa zinazowatabisha watu. Chukua hiyo chapa kwa damu ya mwana kondoo, chapa ya Roho Mtakatifu, chapa ya damu ya Yesu. Kila muhuri uliogongwa kwenye paji la uso wako, kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwa watoto wako, huo muhuri unafutika. Ninaufuta kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea muhuri wa Roho Mtakatifu, pokea rabuni ya Roho Mtakatifu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ninakwenda kumaliza, tunasoma Ufunuo sura ya 7. Soma mstari wa 2, wa 3, pengine na wa 4. Oh, pokea hiyo chapa, pokea hiyo alama. Sikiliza nikwambie, hiyo vita ulionao na wachawi ni kwa sababu ya kile kipawa, ya ile nyota ambayo uko nao na wamekuwekea chapa. Sikiliza, hautaweza kukimbia hata ungeenda England, hata ungeenda Japani, hiyo chapa inaonekana. Unajua ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho hakuna distance, hakuna umbali. Sekunde moja uko Amerika, sekunde ya pili uko Japani, sekunde ya tatu uko Dar es Salaam. Hakuna umbali. Wapo watu ambao wanasema ninahama nyumba hii, ninamkimbia mchawi. Ni kweli, unaweza tu umkimbie ili usimuone kwa macho kwa sababu anakukela, lakini hutakimbia uchawi wake, wala hutakimbia yale anayoweza kuyatenda, maana akishaweka chapa watakutafuta nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, utapatikana. Na wanasema kuna kioo kuzimu. Yule amepanda nini? Amepanda NBC. NBC la wapi? Linatokea Tabora. Mgoje Singida pale Manyoni. Huyu amepanda Esther, ndo linashuka Wami, linashuka Wami. Msubiri kona ya Msata. Unaona mtu anaingia tu kwenye basi, kumbe ni kajini. Kanafuata alama. Sema unadhani unaweza kutukimbia sisi? Huwezi, twende tu. Unionyeshe unapokaa, unapohamia. Nami ninasema kwa damu ya mwana kondoo, kila anayekutafuta kukuua hataweza kukuua. Roho za mauti zinazotumwa hazitakushika. Roho za uharibifu zinaondolewa kwa jina la Yesu. Ni leo, sema ni leo.
Ni leo.
Sema ni sasa. Kwa jina la Yesu.
Sasa. Amen.
Ufunuo 7.
7:2-3 Biblia inasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua,
Kutoka mawio ya jua,
mwenye muhuri ya Mungu.
Oh, haleluya. Hebu subiri kidogo. Hebu sema muhuri ya Mungu. Shetani bwana. Unajua shetani yeye ni anakopi tu. Hakuna alichokiumba. Shetani hawezi kuumba hata sisimizi. Hata jani lililonyauka hawezi. Chochote kile hawezi. Kwa hiyo yeye anakopi. Yaani kwenye Ufunuo 7 tunaona muhuri wa Mungu, kwenye Ufunuo 13 na kenyewe kanachonga. Chapa ya muhuri wa Mungu, chapa ya muhuri wa Mungu, chapa ya muhuri wa Mungu, chapa ya muhuri wa Mungu. Oh, haleluya.
Amen.
Ndio.
Chapa ya Mungu aliye hai.
Mungu aliye hai.
Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne.
Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne. Hawa malaika wanne walikuwa wanakwenda kuua, kukata vichwa, kuharibu, kuangamiza, kuteketeza. Sikia.
Waliopewa kuidhuru nchi na bahari. Akisema, msiidhuru nchi wala bahari,
Akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti,
wala miti, hata takapokwisha kuwatia muhuri,
hata nitakapokwisha kuwatia muhuri
watumwa wa Mungu wetu.
Haleluya! Wanazuiliwa, hawataharibu maisha yako, ndoa yako. Pokea muhuri kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Pokea chapa, pokea muhuri, muhuri wa Bwana. Kila roho ya mauti, roho ya uharibifu iliyotumwa kuharibu huduma yako, kuharibu kazi yako, kuharibu watoto wako, inazuiliwa, inaondolewa. Unapokea chapa, ni chapa ya uaminifu, ni alama ya uzima kwa damu ya mwana.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka.